For that. But I think we lose in Mkapa because not only rain. This is for two team rain. The rain for two team. We don't play because it's a big pressure and some player no manage very good this pressure. You know. Only for that. And after you don't have a chance, but it's not acceptable after you score, after you receive after two. This is kill me. This is kill me. And sincerely, and it's not acceptable. Final, يعني 1-1 better like 1-2. You know. This is what do you want? Experience for final. Inshallah, in Algeria, don't repeat. This is no concentration. Sorry for my English.
Can you expect a comeback?
Sorry?
A comeback.
Come back what? Come back.
Can we expect the comeback
Again.
A comeback In Algeria.
from Yanga? Score two goals or more than two goals.
Listen to me. In football, all is possible. All is possible. It's possible we win. It's possible we lose. All is possible. You play with a country football, big football country in Algeria. It's not easy. But me, we go with confidence because I know the reality, the squad for my team, my player. If my player play with 100% concentration, all is possible. But his play like Mkapa here, don't have any chance.
Coach, thank you so much.
Okay.
All the best.
Sorry for my English.
Kutoka kwa balozi wa Simba ambaye alisema kwamba ataunga mkono kwa mechi ya mkondo wa kwanza na mkondo wa pili kwa mtu yoyote ambaye atatoa assist. Labda kwa hiki kitu ambacho umekipata leo hii unakionaje na kinaongeza kitu gani kwako?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia nimshukuru alonipatia hii zawadi. Kwa upande wangu amenitia morali kama hicho.
Wito wako sasa kwa yeye hapa, na umesikia ahadi nyingine ambayo ameitoa katika hapo mahojiano, amesema katika mchezo mwingine ataongeza dau hizi alizotoa.
Ndo kama sisi, kama mimi mchezaji pia kwa nafasi yangu nitajitahidi nikipata nafasi nitoe pass tena ili nipate hii zawadi.
Kwa hiyo huo mzigo ambao umeupata utaenda kugawana na wachezaji wenzako au ni kwa ajili yako?
Nitagawana na wenzangu, siwezi kuchukua peke yangu sababu nipo na wenzangu.
Matumaini yakoje kuelekea katika mchezo wa pili?
Matumaini bado hajakata kwa sababu huu ni mchezo wa mpira, mchezo wa mpira ni kwenda kupambana, kwa hiyo tunaenda kupambana.
Kwa hali ilivyo, mnakwenda kucheza away, kuna pressure yoyote? Mashabiki wao ndo watakuwa wengi zaidi kuliko sisi, kwa namna ambavyo walikuwa wanasupport katika uwanja wa Mkapa.
Sidhani kama mashabiki watakuwa watatufanya sisi tucheze mpira. Sidhani.
Una neno gani kwa mashabiki?
Watuombee dua tu kwa wingi.
Shukrani.